Assalamu alaikum mabibi kwa mabwana, vijana na watoto. Leo nimewaandalia hadithi nyingine nzuri itakayoenda kufurahisha na kustajabisha pia, inajulikana kama Kivuli Kinachoishi. Uko na mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi hii, najulikana kwa jina la Hakim Shakur. Kama bado hujajiunga na channel hii, usiache kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kuwa unapata hadithi zetu kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Leo nimekuandalia hadithi inayojulikana kama Kivuli Kinachoishi. Makinika nami mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii maridhawa kabisa, hakika itakushangaza sana. Hadithi. Hapo zamani za kale kulikuwepo na kijana mmoja aliyojulikana kama Thabitu. Thabitu alikuwa ni kijana mwenye hekima na busara tele. Thabitu alipenda kuishi na bibi yake, na bibi yake alimpenda sana mjukuu wake. Siku moja Bibi Thabitu alimwambia Thabitu,
Thabitu, hujambo kijana wangu? Leo nataka nikupe siri ambayo sijawahi kumweleza yoyote. Hivi unamfahamu babu yako?
Simfahamu kabisa bibi.
Sasa nataka ufahamu kuwa babu yako yupo mpaka leo anaishi.
Bibi, ni ya kweli hayo?
Ndiyo mjukuu wangu. Unaufahamu mlima ule ulioko magharibi ya nyumba yetu?
Ndiyo bibi, naufahamu haswa.
Basi babu yako lipo pango kubwa hapo mlimani, anaishi humo. Sasa mjukuu wangu, nataka niweze kukwambia kitu.
Kuniambia kitu gani bibi? Ama unataka nikamwone babu yangu?
Hapana, ni vigumu kufika kule.
Vigumu kivipi bibi?
Nitakupa mtihani mmoja mdogo sana. Endapo ukifaulu, utaenda kuonana na babu yako, na ukifika kule utamwomba kitu chochote unachokitaka, ataweza kukupatia.
Bibi, hakika nitahamaki sana, kwa sababu ni jambo litakuwa la kushangaza kweli.
Nakwambia mjukuu wangu, ni ya kweli ataweza kuwa. Sasa mjukuu wangu, nenda kijiji cha ng'ambo, nahitaji tumbaku gunia moja. Endapo ukileta tumbaku utaweza kuonana na babu yako. Sio kazi rahisi kuipata tumbaku, lakini jaribu, hakika utaweza mjukuu wangu.
Sawa sawa bibi, nitafanya kama ulivyoniahidi, kwani nina kiu cha kutaka kuvimiliki vitu ninavyovihitaji maishani mwangu. Basi kijana Thabitu alijiandaa kwa safari ya kuelekea kijiji cha ng'ambo. Alikiandaa chakula chake. Alfajiri na mapema alimwaga bibi yake na kuianza safari ya kuelekea kijiji cha ng'ambo. Hakika safari haikuwa ya lele mama. Ilimchukua yapata siku 90, sawa na miezi takribani 3. Safari ambayo vuta ni kuvute ya wanyama wakali kama fisi, simba, chui, duma havikumwacha kando, na jua kali lililomwangaza kisogoni mwake na usoni mwake, huku mvua nayo ikilitawala vazi lake alilokuwa amelivaa. Hakika safari ilikuwa ni ndefu sana, yenye miiba, korongo, bila kuacha kando milima. Lakini hadhima yake ya kutaka kutimiza kiu ya bibi yake iliwadia.
na kufika katika kijiji cha jirani. Alipofika kijiji cha jirani, aliweza kuwauliza wakazi wa kijiji kile na kuweza kumjulisha wapi mwenyekiti anapopatikana.
Odi.
Mheshimiwa mwenyekiti, kwa majina naitwa Thabitu. Nimekuja kijijini kwako kwa nia moja tu. Nahitaji kupata tumbaku gunia moja. Nimeagizwa na bibi yangu mpendwa. Nitafanyaje kulipata gunia hilo?
Ah, kijana, sio kazi rahisi kupata gunia moja la tumbaku, kwani tumbaku ni mazao ya ghali sana katika zama hizi. Kwa hiyo kijana, nitakusaidia kukupeleka kwa bwana anayehusika na kilimo cha tumbaku. Bwana huyo atakupa kazi na atakupa ujira ili uweze kununua tumbaku.
Mheshimiwa mwenyekiti, hakika mimi sitaki kulipwa pesa yoyote. Huyo bwana anaweza kunilipa tumbaku kama sehemu ya mshahara wangu.
Sawa sawa, itakuwa vyema sana. Hebu twende.
Basi kijana Thabitu kwa kuambatana na mwenyekiti walifunga safari na kuelekea katika mashamba yale makubwa ya tumbaku.
Ah, Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana. Karibu sana shambani kwetu mheshimiwa.
Karibu sana mheshimiwa. Karibu.
Ah, vijana za kazi, poleni sana. Bwana yuko wapi?
Yuko pale kwenye kibanda chake kaketi humo ndani.
Sawa sawa, ngoja nimfuate. Ah, Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana. Aha, asante sana. Leo nimekuletea mgeni. Mgeni huyu anatoka kijiji cha ng'ambo, anajulikana kwa jina la Thabitu. Akaribie sana, akaribie. Bwana, huyu kijana hahitaji ujira wote kutoka kwako. Anataka kufanyie kazi, usimlipe fedha yoyote. Yeye anataka umlipe tumbaku kama sehemu ya ujira wake. Usijali katika hilo Mheshimiwa mwenyekiti, nitalitekeleza kabisa. Sawa sawa.
Basi kijana Thabitu alipewa maelekezo ya kazi ile ya kufanya katika shamba la tumbaku.
Kijana, karibu sana shambani mwetu. Sitaki nikupe kazi ngumu, najua umetoka mbali. Kazi yako hapa itakuwa ni kupalilia hili shamba. Hakikisha hata gugu moja alistawi katika shamba hili.
Hakika bwana, nitafanya hivyo.
Hakikisha gugu moja alistawi kabisa. Umenisikia kijana? Sawa sawa bwana, nitafanya hivyo. Kila mwisho wa mwezi nitakupa debe moja la tumbaku kama sehemu ya mshahara wako. Hivyo utafanya kazi kwa muda wote upendao wewe.
Sawa sawa bwana, nitafanya hivyo. Basi kijana Thabitu alianza kazi ile ya kupalilia shamba lile. Usiku, mchana, jua, mvua, vyote vilikuwa vyake ili atimize hadhima ile aliyoikusudia yeye moyoni mwake. Hakika kazi ile haikuwa nyepesi. Thabitu alifanya kazi ile kwa muda usiopungua miezi 12. Hivyo alipata madebe 12 sawa na gunia moja alilokuwa akilihitaji bibi yake. Baada ya kukamilisha kazi ile, hakuamini macho yake.
Bibi amenituma gunia moja na naona sasa nimelikamilisha. Ngoja nimwambie bwana.
Alipiga hatua na kwenda kwa bwana mmiliki wa shamba lile.
Bwana,
Muda wangu wa kurejea nyumbani naona sasa umekamilika. Bibi nimemwacha kule kijijini akiwa mpweke. Naomba nikamjulie hali bwana. Ikinihitaji kurudi, nitarudi niendeleze kazi bwana.
Usijali kijana, hakika tumeishi wote kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nimependa busara zako na hekima zako. Hakika bibi yako naamini atakuwa anakulea vyema. Asante sana kijana, umenisaidia kweli kweli.
Bwana yule alimpa punda kama sehemu ya shukurani. Bwana yule alifurahi sana kwa kazi aliyoifanya kwa ustadi mkubwa kijana yule Thabitu. Kijana Thabitu alimwaga mwenyekiti.
Mwenyekiti, nashukuru sana kwa uhodari wako ulionionyesha na ukarimu wako pia, mpaka kuweza kuniunganisha na bwana wa shamba. Hakika nimetimiza hadhima yangu bibi alionituma. Nakushukuru sana mheshimiwa. Usijali kabisa kijana, usijali. Karibu tena kijijini kwetu, usiwe na shaka kabisa.
Kijana Thabitu alichukua punda lake na kuianza safari ya kurejea kule kijijini. Hakika kama nilivyokuambia mwanzoni, safari ile ilikuwa sio ya lele mama, ilimchukua yapata siku 90 sawa na miezi 3. Safari ile iligubikwa na vikwazo vya hapa na pale, zikiwemo korongo, milima, minuko, mabonde na hata mito. Lakini wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Siku 90 zilizokamilika alirejea kijijini pale. Bibi, bibi, shikamoo bibi, nimerejea.
Hongera sana mjukuu wangu, karibu sana. Siamini macho yangu kama umerejea tena. Mjukuu wangu unaonekana mnyonge, pole sana. Vipi tumbaku yangu umeleta?
Hebu tazama kando bibi, unamuona punda huyo alivyobeba gunia lako?
Na huyo punda umemtoa wapi kijana wangu?
Bibi, punda huyu nimepewa na yule bwana wa shamba.
Safi sana kwa kweli, Mungu amlipe la heri, ni jambo jema ametufanyia.
Haya bibi, kazi ni kwako sasa. Nahitaji kumuona babu yangu. Uliniambia anaishi kama kivuli kule katika pango. Basi ni nafanyaje sasa kuweza kupata na mimi hitaji langu lolote nalolihitaji?
Usiwaze kabisa mjukuu wangu. Hebu chukua ili gunia la tumbaku, uende katika ule mlima niliokuambia huko magharibi wa nyumba yetu. Utalikuta pango kubwa sana. Humo ndimo anapoishi babu yako akiwa kama kivuli. Chukua tumbaku yote hii, teketeze kwa moto. Yakibaki majivu, mwambie babu, babu, nimekuja mjukuu wako, nahitaji hiki na hiki na hiki, ataweza kukupatia.
Sawa bibi, nashukuru sana. Nitafanya kama ulivyonielekeza. Basi kijana Thabitu alizipiga hatua na kuelekea katika ule mlima alimodaiwa kuishi kivuli cha babu yake. Alifanya kama alivyoelekezwa na bibi yake. Alichukua tumbaku yote na kuiteketeza kwa moto. Yaliposalia majivu, alianza kuimba.
Babu, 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 ni mimi mjukuu wako Thabitu. Nimeelekezwa na bibi kuwa nije hapa nikuletee tumbaku niliyoitoa mbali huko kondeni. Babu, nahitaji vitu vitatu. Nahitaji farasi mweupe, nahitaji mke mzuri, pia nahitaji nyumba nzuri.
Alipomaliza kuvisema vitu hivyo, alihamaki kuona vinatokea kweli. Alitokea farasi mzuri mweupe aliyosheheni kwa manyoya ya hariri, bila kuacha binti mzuri aliyokuwa mrembo sana na wa kupendeza. Hakupata kutokea kijijini pale. Pia kando aliona imejengwa nyumba nzuri sana kushinda nyumba zote zilizokuwa kijijini pale. Kijana Thabitu alifurahi sana kuona kiu yake ya muda mrefu imewadia. Kapata mke, kapata farasi, kapata na nyumba nzuri. Hakika maisha Thabitu yalikuwa mazuri sana. Alimshukuru bibi yake kwa ule wema alioonesha kwake. Na hadithi yangu ya leo ya kivuli kinachoishi cha babu kule bondeni kilichokuwa katika pango imeishia hapa. Ulikuwa na mimi msimulizi na mtunzi wa hadithi hii, sio mwingine, inajulikana kwa jina la Hakimu Shakur. Usiache kusubscribe katika channel hii. Pia kama umeipenda hadithi hii, bonyeza alama ya like kama sehemu ya kuonesha shukurani kwako. Asante, tukutane katika hadithi nyingine.
Comment, share and advice.
Uko na mimi mtunzi na msimulizi, sio mwingine, naitwa Hakimu.
This is your channel. This is made for to get different story in this channel.
Kwaherini.